Wanyonyi kwa taarifa hiyo. Familia moja katika kijiji cha Bokimweri, kaunti ya Kisii, inataka kutendewa haki baada ya mmoja wao kuuawa kinyama.
Christopher Ayora alivamiwa na wahuni na kukatwakatwa hadi kufa nyumbani kwake katika tukio linaloshukiwa kuwa kuhusiana na mzozo wa ardhi.
Trevor Ngendo na maelezo zaidi.
Kwenye kisa hicho cha kutamausha kilichofanyika katika kijiji cha Bokimweri eneo la Sameta kaunti ya Kisii, waliomuua mzee Christopher Ayora walimvizia na kumvamia shambani mwake na kisha kumuua katika nyumba ya jirani alikotorokea kujinusuru.
Yenyewe tulipofika kule watu walikuwa wamejaa, kulikuwa na polisi, DCIO walikuwa. Tulipata yenyewe mzee amefanya nini? Amekatakatwa hapa kichwa, miguu yote imekatwa na hapa nyuma imekatwa.
Familia ya mwenda zake inasema awali walikuwa wamefurushwa kutoka kwa shamba lao na mali yao kuharibiwa, huku wakilazimika kutafuta makazi mbadala.
We were forced to move out of this compound and go and get shelter elsewhere. We have been suffering so much. We have been undergoing difficult situations.
Ni baada ya tukio hilo mnamo mwaka 2020 ambapo familia hiyo iliwasilisha kesi mahakamani, ambapo wanawe marehemu wanadai kuwa waliomuua baba yao walifanya hivyo ili kuondoa ushahidi kwenye kesi hiyo inayoendelea.
Wala ambao walifanya kitendo hiki, na tuna uhakika ya kwamba ni wale ambao wako na pending cases kule kotini, kwa sababu uamuzi wa koti ungefanywa mwezi huu. Ndio maana sasa wameamua kuwa waweze kukata mzee, waweze kumuondoa ili hizo kesi ambazo ziko kule kotini ziweze kufanya nini, kufika mwisho. Na hao wanaposhikwa wanasema ya kwamba wana watu wa kutosha kutoka eneo hilo ambao hata wakishikwa hakuna lolote linafanyika.
Familia inalalamikia machungu ambayo wamekuwa wakiyapitia katika miaka 3 sasa, huku wakitoa wito kwa serikali kuwapa ulinzi na kuhakikisha haki imetekelezwa kwa baba yao.
Tunaomba serikali iweze kutusaidia ili tuweze kupata amani na tuweze kupata nafasi ya kushughulikia babangu ili tuweze kumzika kwa amani.
Trevor Ngendo, Darubini.